Kikosi chetu mara baada ya kumaliza mazoezi ya session ya kwanza leo hii asubuhi ambayo alifanyika uwanjani kwenye kiwanja kizuri kabisa, kiwanja ambacho kinamilikiwa na Wizara ya Michezo na Vijana hapa Ankara, Uturuki. Mazoezi yalionekana kuwa mazuri, mazoezi yalionekana kuwa kuvutia, na muda mwingi sana siku hii ya pili leo yalikuwa ni mazoezi ya kuchezea mpira. Wachezaji walicheza sana mpira, mbinu tofauti tofauti zilionekana, makocha walitoa kila kile ambacho walikuwa wanahitaji, lakini pia hata wachezaji wenyewe walikuwa wanaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanakihitaji, kwa sababu kila ambacho walikuwa wanapewa na benchi la ufundi walikuwa wanakifanya vizuri. Yalikuwa ni mazoezi ya kuvutia, ufundi wa aina yake, ushindani wa kutosha na alinoga kabisa. Mara baada ya mazoezi yao ya session ya kwanza leo hii asubuhi, kuna mazoezi ya session ya pili ambayo unayaona hapa nyuma yangu. Wachezaji wanaendelea na mazoezi ya session ya pili, kwa maana mazoezi ya utimamu wa mwili, mazoezi ya kuweka mwili sawa ambayo yanafanyika katika gym nzuri ambayo ipo katika hoteli hii kikosi chetu ambayo imefikia. Mazoezi yanaonekana kuwa ya kuvutia, wachezaji kama ambavyo unawaona, aina mbalimbali ya vifaa ambavyo tulikuwa tunavihitaji vyote vinapatikana ndani ya hii hoteli na wamekuwa kuvitumia. Ukitaka kukimbia kuna kifaa chake, ukitaka mazoezi ya nguvu kwa maana miguu, mikono, ukitaka kutumia zoezi ambalo linahitaji labda kifaa cha kifua, sijui, yani kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji hapa tumekipata, kama ambavyo unaona picha mbalimbali ambazo zinaonyesha mazoezi ya wachezaji wetu wakiendelea. Hatutaishia hapa, tutakuwa tunakupatia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika kempu yetu hii ya hapa Ankara, Uturuki. Kuna vingi vizuri, usiache kutufuatilia sisi Simba TV. Kadri siku ambayo tunazidi kusogea, tutakupatia kila ambacho kitakuwa kinatokea hapa.